فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mtu anafanya kazi katika kampuni ambayo inafanya miamala baadhi yake ni ya halali na baadhi yake ni ya haramu, je, inafaa kubakia kufanya kazi katika kampuni hiyo? Aljawab, al-aslu fil mu'mini innahu yaksibu alhalal min kasbihi au min amali yadihi. Jawabu ni kwamba asli ya Muislamu ni kuwa apate chumo lake la halali kutokana na kazi ambazo anazifanya yeye mwenyewe binafsi kwa mkono wake au kwa nguvu zake mwenyewe. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni katika riziki za Mwenyezi Mungu mshukuru yeye. Lakini pia akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulu min tayyibati ma kasabtum ma razaqnakum, kuleni katika vizuri ambavyo mmevichuma, au kuleni katika vizuri make vya halali. Tayyibati make ni ya halal, vilivyokuwa halali katika mnavyo chuma au tulivyokuruzukuni, tulivyokujalieni. Kwa hivyo asli ni hiyo kwamba chume katika halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha sana, hata akamtaja mtu ambaye anakwenda safari kubwa, safari refu, naye anainua mikono yake juu na kusema ya Rab, ya Rab, hali ya kuwa chakula chake ni cha haram, mavazi yake ni ya haram, wa markabuhu haram, na kipando chake ni cha haram. Fa anna yustajabu lahu au lidhalik, basi vipi atajibiwa huyo dua zake? Hiyo inaonyesha wazi kwamba kuchuma haram ni tatizo kubwa. Kwa jumla ni kwamba ikiwa anafanya kazi ambayo imechanganyika pato lake baina halali na haram, basi itakuwa kuna shubha tu katika kile ambacho anakifanya au anakipata kutokana na kazi hiyo. Lakini midhali kwamba haijabainika kwamba yeye amefanya kazi ya haramu moja kwa moja, au yeye malipo yake yametokana na ile haramu ya moja kwa moja, basi midhali kuna mchanganyiko tu wa halali na haramu katika baadhi ya mambo au katika baadhi ya bidhaa au huduma, ile haiharamishi mapato yake ya kazi yake ambayo inatokana na kazi ya halali katika asili ya mazingira yake ya kazi. Ijapokuwa katika fatwa za maulama wanahimiza sana so lazima na kujitahidi kutafuta amali nyingine, kazi nyingine ambayo itakuwa ndani yake haina shaka wala haina haramu ya wazi. Hiyo ni bora kwake kuliko kuingia katika shaka. Na ndio mchimbuko la Uislamu ni kwamba tunaelekezwa ya kuwa da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha lenye kukutia shaka, fuata ambalo halikutii shaka au haina shaka ndani yake. Wallahu ta'ala a'lam.